Twende kwenye heka heka ya leo.
Bwana, kwenye heka heka ya leo kuna mwanaume nimezungumza naye. Yeye ni baba, nimezungumza naye. Yule bwana alikuwa akizungumza kwa uchungu sana kwa sababu mke wake amekimbia nyumbani kutokana na madeni.
Mke wake ndo anadaiwa. Maskini.
Mke wake alikopa, mambo ya wanawake, mambo ya vikoba, chukua mkopo, sijui nini nini.
Kakutana kausha damu nini?
Na alikuwepo kwenye kausha damu, kwenye nini mkopo mwingine na mkopo mwingine, yani alikuwa yuko na mikopo, mara kwenda kukopa kwa mtu. Sasa unajua kuna mikopo ambayo kiukweli unaona kabisa kwamba riba yake inakuwa ni dhulma. Yaani mtu unaweza ukawa unakopa 500,000 lakini unaambiwa urudishe 650,000 au sijui laki ngapi.
8.
Unaambiwa kila ukichelewa basi penalty ni laki na. Umeelewa? Zile penalty zile wanazo riba zile. Kwa hiyo unajua riba zinapanda mpaka zinafika mamilioni.
Zinapanda kila asubuhi.
Umeelewa eh? Sasa hiyo ndio imemshinda. Yule bwana kajitahidi kumlipia mke wake lakini imeshindikana. Kwa hiyo huku na huku mke wake akaona bora afanye nini? Akimbie. Kwa hiyo alipo hajui mke wake yuko wapi na kaondoka na watoto. Na
Kaondoka na watoto.
kaondoka na watoto, akimpigia simu hana anachokielewa, nyumbani kwao hayupo, hapati majibu mazuri. Yani yule kamwambia kabisa mume wake kwamba mimi bwana naona madeni amenizidi, mimi nimeshindwa, kwa hiyo kaingia mitini. Kaondoka mke wake nyumbani. Kwa hiyo wanaishi Gongo la Mboto mbele huko.
Wanaishi wapi?
Super anaitwa nini? Utamsikia hapa nani atakuwa anaelezea. Kwa hiyo kikubwa kinachomuumiza ni kumkosa mkewe pamoja na watoto pale nyumbani, na kasema anataka kipindi hiki kiende kwa sababu anajua tunasikilizwa sana, basi mke wake popote alipo kama akisikia ajue kwamba mume wake anamhitaji, ikiwezekana arudi. Umeelewa eh?
Sasa watoto shule vipi?
Wadogo bado. Mmoja mdogo kabisa eh. Kuna sehemu kunaitwa Bomba Mbili, unakujua? Ehe, ndio ambako tukio limetokea Gongo la Mboto kiingilia Mombasa mbele tu.
Na ubaya wa deni halikimbiliki kwa sababu kwa hizi siku ambazo hayupo linaongezeka.
Ndio penalty zinaongezeka. Sasa msikilize mwenyewe mume wake akiwa anazungumzia huo mtihani ambao umewapata.
Changamoto ilitukuta hapa nyumbani kwetu tunapoishi, mazingira dada, kama unavyoyaona. Mke wangu alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo na anachezesha upatu. Unaona, katika kuchezesha upatu wapo watu waliopokea mchezo, wengine wakawa wamepokea zile pesa hawajarudisha, wametoroka na mchezo na zile pesa. Yeye ikawa na jinsi, kuna mkopo ambao tuliingia mimi mwenyewe na ufahamu na mimi nilizamini. Kuna baadhi ya pesa tukawa tunazirudisha. Unaona. Na vile vile kuna sehemu akawa ameelekezwa na shoga yake aende akakope. Pale alipoenda kukopa, alikopa kiasi cha shilingi 500,000. Unaelewa hapo dadangu vizuri. Katika 500,000 aliokopa, riba kwa wiki ni 650,000. 500,000 nazaa 150,000 kwa wiki. Imekopa ile hela pasi na mimi kujua. Alikopa ili kufidia haya madeni ya watu. Alipe. Alivyokopa ile 500,000 ndio ikaja kuwa chanzo cha kuleta matatizo ndani ya familia hii mpaka eneo hili. Mpaka unavyoona hapa kwangu hii familia, nyumba kama ilivyo hapa, nipo peke yangu, sina familia. Mke wangu hapa ameondoka mpaka leo ni mwezi mmoja na siku 10 na watoto. Na hapo huko alipo sipati ushirikiano wa kutosha. Alivyoniambia kwamba anaondoka Tanga kwa mama yake. Unaelewa hapo dadangu? Alivyokopa 500,000 akaja akailipa ikafikia mpaka akalipa 800,000. Yaani ile riba ikazaa mpaka ikafika 800,000. Maana alipeleka 500,000 alafu akapeleka 300,000. Unaelewa hapo? Alipopeleka 300,000 deni likawa bado linazaa kila wiki inapofika inazaa tena 150,000.
Deni ni 500,000.
Lakini si dhulma hiyo, yani mtu unaendelea kulipa tu zaidi ya hiyo 500,000, unaendelea tu kulipa. Anasema ikabidi sasa yeye kama yeye aingilie kati, japo kwa mshahara wake huo mdogo, lakini ikabidi amsaidie mkewe kulipa hiyo pesa ili mradi kuona kama namna gani watapunguza waondokane na hayo mambo.
Mimi pasipo kuelewa siku hiyo ikaenda kukopwa tena 500,000. Tukaingia mkopo mwingine wa 500,000 ili kulinusuru hii. Tukapeleka 500,000 usiku. Nilipopeleka 500,000 nikazidi kumuomba yule mama, mama, hali zetu sisi ni ngumu, maisha yetu kama unavyoyaona. Mimi sina biashara, mimi ni mwajiriwa na wa sekta binafsi. Nilikuwa nakuomba sana, pokea ile 500,000, kilichobakia tusamehe. Akasema nitajifikiria, kutokana kila mtu ana matatizo yake. Nyinyi mna matatizo na mimi nina matatizo, na mimi ndo biashara yangu ya kukopesha. Unaona, mimi nikaondoka zangu, nikasema katika ufikiriaji wake labda atakuja kusamehe. Nimekaa siku zinazidi kwenda, kumbe mke wangu sasa yule mama anaendelea kumtisha, anamtisha kwa uchawi, kwa vitu mbalimbali anavyojua mwenyewe. Yeye anaenda anakopa huko, amekopa hapo juu kuna sehemu inaitwa Mwanzo Mgumu, amekopa 300,000. 300,000 kwa 360,000 kwa kausha damu. Na message hapa ninazo nitakuonyeshea dada. Kakopa 300,000 kwa 360,000. Ile pesa Yote aliyochukua yeye, hata kununua pampers ya mwanawe dada yangu hakununua. Yote kampelekea mamake. Kaenda kuchukua hela hasa. Ile hela hasa akafanyia matumizi kidogo, yote iliyobakia akapeleka pale. Tunakuja kuangalia imefikia milioni 2 na kuja kupata usahihi siku ambayo anaondoka, aliondoka na muoji ndio ananiambia yule amemlipa 2,300,000. Na mpaka sasa hivi bado anaelezea anamdai. Na wakati mimi siku nampa 500,000 usiku, nikawa namwambia kabisa, dada nakupa 500,000, na asubuhi niko kazini nikamtumia message, dada nakuomba mke wangu akija na shida hata shilingi 500 usimkopeshe wala usimwazime. Kama kuna shida hiyo mimi mwenyewe nijue. Kumbe yule dada sasa kinyume chake akawa anakuja na vitisho.
Yaani je, imefika milioni 2 hiyo riba?
Yani bado tu anatakiwa kuendelea kulipa. Yaani sijui kivipi hii mikopo inakuwa vipi. Na ujue hapo ni tofauti tofauti, kuna kausha damu, kuna asa, kuna hicho kikundi kingine.
Na
Inakuwa inaendelea. Ni kama vitisho gani alikuwa anapata mke wako mpaka imepelekea kukimbia?
Yaani vitisho vya kumtisha mimi mke wangu kwamba nitamloga, yaani vitisho mbalimbali vilivyokuwa havina msingi wowote. Unaona? Kwa hiyo huyu anakopa hela huku, anakopa hela kausha damu, anakopa hela huku, anachukua anapeleka kule. Mpaka imefikia 2,300,000. Akiangalia yule anamwambia anamdai, huku ana madeni ya taasisi, kuna asa, kuna black. Ya kausha damu nimelipa 300,000, bado 60,000 nimemwambia nitawalipa, na kila siku bado anasumbua. Mimi kiungwana nasema madeni nakabiliana nayo, la kwenye uwezo wa kulipa nalipa, nikiwa sina hela nawaambia kabisa sina hela. Siku ya mwisho mimi hapa nimetoka kumalizia msiba wa shemeji yangu. Nimetoka kumalizia msiba, narudi hapa naenda kibaruani, napigiwa simu nipo Vingunguti na ndugu yangu kafa, nimesoma naye mimi darasa moja, rafiki yangu. Nitaacha kwenda kuzika? Nimeenda kuzika. Misiba yetu ya Kiswahili dada unaijua, lazima utoe chochote rambirambi. Nimerudi mimi kutoka msibani, nikamuelezea hali halisia. Dada mimi kuna 1 2 3, rejesho hilo kesho. Hiyo hela mimi sijakula hata vocha ya 500. Unaona, yakawa yanaendelea maneno yasiyokuwa na maana. Na kashifika mke wake kakimbia madeni.
Anasema sasa juzi kubwa kuliko ni kwamba kafatwa sasa.
Yeye mwenyewe huyo.
Yeye baba kafatwa, eti watu wamesikia kwamba amekimbia.
Lakini unajua sio aliyekopa.
Hajakopa, mke wake ndo kakopa. Anakuambia zaidi ya watu 50 wamemfuata. Huyu anadai hiki, huyu anadai hiki, huyu anadai hiki. Na maneno ya kumsema kwamba tumesikia anataka kukimbia na nini kwa sababu ya madeni yetu.
Mimi hapa ungekuja juzi hapa, walikuja watu hapa 50 usiku. Roho yangu inafikia kuuma. Wakaenda polisi. Bahati nzuri ambayo mimi polisi hapa sijafuata. Kujua kwamba je, pana mkopo unawezekana mtu akakopa 500,000 akalipa 650,000, au 500,000 ikaja ikazaa mpaka mtu akalipa 2,300,000 na akawa anaendelea kudaiwa. Kwa sababu hiyo dada, mimi inanipotezea hapa amani. Navokaa hapa watoto wangu siwaoni, mimi siendi baa. Sina starehe yote zaidi ya watoto wangu. Nikikaa hapa starehe yangu ni kuweka mkeka pale kuni kazini, nakaa na Ibrahimu pale. Unaona, nimetoka kuingiza hadi picha nimwangalie mwanangu kwenye TV, maana kumwangalia mwanangu hapa live. Napenda nikae na wanangu, mwanangu namuhimiza nenda chuo saa hizi. Mwanangu kaa hapa, tunakaa na wanangu, ndo starehe yangu kubwa. Sasa mtu amenisababishia familia yangu inaondoka, mtu ananisababishia matatizo mtaani. Leo tupite mtaa wote dada, mimi kila mtu, kila tumepita kule umeona ninavyoangaliwa. Tupite hapa kila mtu ataniangalia, nimekuwa kama gari la matangazo ya biashara inayovutia, labda kila mtu ananiangalia. Wanaonidai tapeli, kila mtu anaongelea lake. Mimi nilikuwa namuomba mke wangu popote alipo arudi. Popote atakaponisikia Birukia Ali arudi. Atakaporudi hapa, changamoto zote tutazikabili. Kama itatokea haya madeni yote yatakusanywa, itahitajika tuuze hapa nyumbani, sisi tutauza, tutalipa madeni ya watu. Kama itatokea tuuze nguo zetu, tutauza vitu vyetu, tulipe madeni ya watu. Amani imekosekana hapa mtaani. Tunakashifika, tunazalilika. Hapa ndio nyumbani kwake, hapa ndio watoto ndio kwao, uwanja wao ndio huo.
Mmemsikia kaka anavyoongea kwa uchungu mpaka analia kwa sababu ya kukosa wanaye.
Ananisikitisha kweli je.
Sasa nikamwambia mke wako amekwambia yuko wapi, hata ukizungumza naye kwenye simu labda anasema yuko wapi yeye.
Mimi sielewi taarifa yake yote mpaka sasa hivi, kama nilivyokueleza dada. Yeye akisema tu anakwambia mimi, simu yake ukimpata tu atakwambia mimi ni madeni nayokimbia, deni linaongezeka. Hivi mpaka sasa hivi siku anaondoka, mimi nilikuwa nimesafiri. Kuna sehemu nimefuata mzigo nje ya mkoa huu. Mke wangu ndo aliponipigia simu mimi naondoka. Nikawa sina la kumwambia zaidi ya kwamba usiondoke mpaka niwaone watoto wangu. Na sababu kubwa inayokuondosha ni ipi? Kubwa kwamba ni madeni aliyomkabili Na kingine kwamba deni kubwa linalozidi kuongezeka, kwa naomba kupitia nyinyi, najua hichi ni chombo kikubwa kitafikisha ujumbe huu. Mwanangu mmoja wa miaka 2 mpaka akifika mwezi wa 10 huu tarehe 31. Mwanangu mwingine amefikia miaka 6.5 ndio anatarajia kuanza darasa la kwanza kipindi hichi. Mimi kila nikirudi hapa dada, sina safari yoyote, hata haya madeni nayalipa, siwezi kukaa mbali na wanangu. Hicho tu, hicho tu. Mimi nafuatilia, mimi nasikiliza redio, nasikiliza muziki, nasikiliza michezo, nafuatilia vipindi mbalimbali, naona mazira mbalimbali ya watu wanavyopata tabu na wazazi wao, mtu anavyohangaika kumtafuta baba yake. Iweje mimi nimekaa hapa, si afadhali nife wanangu wanione waende kunizika hapa kuliko wanangu napotezana nao? Inakuwaje mwanangu mimi awe mbali, analelewa na baba mwingine au analelewa na bibi yake, analelewa mazingira yapi? Mwanangu mimi akae kwao, hapa ndio kwa kwetu. Hata kama nyumba yetu haijaisha ni kwetu, hata kupata palivyo vyovyote ni kwetu, hatuwezi kuhama kwetu kwa sababu ya madeni. Mke wangu anaitwa Rukia Isa Ali, Mama Kauthar au Mama Ibrahim. Yaani vyovyote ilivyo, yeye arudi itakapokuwa vyovyote tutakabiliana nalo kwa lolote, sababu kama kuzalilishwa tushazalilishwa.
Huyu bwana anazungumza kwa uchungu na mimi namuelewa.
Mimi roho inaniuma sana kiukweli.
Mimi namuelewa sana. Yaani unajua Gea, kuna kitu huwa anajifundisha hapo.
Baba ni
Mnapokuwa katika mahusiano, katika ndoa, likitaka kufanyika jambo la familia, jambo la kwako wewe, unajua hapo unapata picha kwamba ni jambo la familia.
Ndio.
Mshirikishe mwenzako. Yawezekana mawazo yake pia mwenzako yakasaidia kuto kufika huku ambako hawa wenzetu wameweza kufika.
Ndio maana yake. Na kina mama Ashibayo wanapenda kukopa wewe.
Ushaelewa? Alafu mikopo yao sasa Husna ni kwamba wanakwenda kukopa wakiwa na shida. Kwa hiyo hata ukipewa ule mkataba au yale masharti, unaona kwamba mimi nitayamudu, na
Unayakubali kwa sababu
Unaona kama utalipa.
kwamba mimi
mtu akiwa na shida si unajua chochote hewagwa.
kwamba wala. Alafu sio inatokea nini? Hii mikopo hii kausha damu.
Riba 150,000 kwa shilingi, yani 500,000 riba 150,000.
Tena
Na kadiri unavyochelewa ndio inaongezeka penalty.
Ndio unazidi kupigwa penalty.
na nakwambia
Ndio hicho kinachotokea. Wao wamefika kwenye milioni 2 kwa sababu ya kuchelewa kulipa deni la 600,000, la 500,000 limefika
Na 300,000. 500,000.
Tena afadhali ya Husna.
mpaka milioni 2. Na hivi tunavyoongea wanaendelea kuhesabu huo mkopo.
Yaani hawajali alafu.
Tena sasa hivi ni bora huyo wakausha damu. Kuna mkopo unaitwa Black huo. Husna shughuli yake.
Pia kaingia, ameingia.
Sasa ndio huo unafikia huu sasa unafika unachukua 500,000 unafika mpaka milioni 2 300,000.
Asa yumo. Asante.
Riba yake dunia.
Da, I see.
Husna Abdul. Ushanifahamu eh?
Na watu wengi wanapitia kwenye changamoto
Watu wengi sana. Ila huyu baba amenisikitisha sana kwa sababu kwanza anavyoonyesha kujali watoto wake na
Yeah.
kabisa sana.
familia yake ni moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi kimenisikitisha sana, na unaona kabisa kiu yake ni nini. Na yule mama naye aliyekopa hatuwezi kumlaumu sana. Unajua sasa hivi wanawake ndio wote wapo katika mikopo, kwa sababu kila mmoja anajua mwenyewe anakopa kwa ajili gani. Labda ndo katika kusaidiana kupambana na maisha.
Lakini si umemsikia huyo? Na usikope kwa sababu upambana na maisha.
Basi angemshirikisha mume wake
Yaani Husna
Lakini sikasema kuna ambazo alikuwa anamshirikisha, alikuwa anajua.
baada ya kugundua sasa kwamba kuna
baada ya kugundua sasa.
Ila Gea kwenye hilo wanawake wengi wanafanya, unajua.
deni sana. Ndio hivyo, yani ndio shida
Wanawake wengi wanafanya hivyo
Na madhara
hiyo.
kwenye kujikwamua.
yanakuwa hivyo.
Ubaya unakuja pale ambapo utashindwa kulipa. Lakini wanaofanikiwa kulipa wanakwenda.
Na sio kulipa Husna, mkopo unatakiwa kukopwa, unatakiwa yani kabla ya kukopa wanashauri wenyewe kwanza kopa ukijua sababu, una
Una malengo, kopa kwa
Sawa.
malengo.
malengo.
Yeah.
Yupo wapi binani?
Ndio huyo sasa anaitwa Rukia, Bibi Rukia au Mama Ibrahim.
Umemtafuta? Alikupa namba yake?
Rukia hali.
Hapatikani Rukia Ali
Yeah.
Sawa, kwao kaenda.
au Mama Ibrahim. Akipiga simu anasema hapati ushirikiano. Kwa hiyo hajui, yani hajapata yani ufafanuzi mke wake yuko wapi. Kwa sababu saa nyingine anampata, saa nyingine hampati.
Bwana yuko radhi mpaka, yani yuko radhi mpaka auze mpaka nyumba.
Kwa hiyo Mama Ibrahimu,
Mpaka nyumba.
Maskini.
Yeah.
Rukia, popote ulipo rudi. Mumeo anaumia, mpaka picha za watoto wake kanitumia.
Na bwana anapenda familia bwana.
Maskini. Da. Anapenda familia.
Picha za wanae.
Tumsaidie Gea. Kiukweli mimi naomba tumsaidie nani, Rukia, Mama Ibrahim tumsaidie.
Ndio.
Sasa pa kuanzia kabisa katika kumsaidia, maana pia uwezo kumwambia rudi tu kisa mume wake anamtafuta, anarudi vipi? Kwa sababu kilichomkimbiza sio mume, madeni.
Madeni.
Sio, unaelewa? Kwa sababu hapa anaweza akajiuliza anarudi vipi? Na pengine huyu kuogopa kumwambia mumewe alipo, anaogopa labda pengine mumewe anaweza akasema bwana alipo huyu mtu wenu huku, Labda tunahisi hivyo, hatujui, unaelewa?
Anaona atamsakizia. Yuko huko.
Kwa hiyo hapo sisi tumsaidie kwamba ilo deni tunalilipaje, labda tumsaidie. Hatuwezi kulipia watu wote, ila huyu aliyekuja ndio huyo tutakimsaidia.
Ndio maana yake.
Yeah.
Ehe, tunalilipaje ili huyu bibi arudi. Kwa hiyo tumwambie kwamba Rukia arudi, sisi tutamsaidia kufanya nini? Kulipa. Lakini Gea anadaiwa shilingi ngapi?
Kulipa, atupe maelekezo.
Maana tukasema tunasaidia kulipa na wanaleo tena.
Maana inaweza ikawa milioni 2, ngoja nikwambie, inaweza ikawa milioni 2 laki 3, lakini mpaka hivi tunavyoongea kwa sababu ni mwezi nao usikute ishapanda mpaka hata milioni ngapi.
Ishapanda. Sasa cha kufanya ni hivi, urudi kwa Baba Ibrahim.
Baba Ibrahim.
Atuambie wale wote wanaomdai mke wake Mama Ibrahim.
Huko Asa sijui kausha damu black.
Wapi sijui wapi kote kote. Ehe. Halafu hao tukishazungumza nao Gea uwaombe kwamba ili deni ili siku tunayoongea tuanzie hapa, sijui watazidisha.
Wewe tena.
Wewe ndio unaanza kuwaza.
Najiongeza tu Watu unajua unasikia Jose Mara.
Tena ndio dhamana kaisukua Husna Abduli.
Maana sijakaa hivi tunavyoongea watu wakazidisha.
Si wanataka kumlipia leo tena milioni 5.
Kama ilikuwa 500,000 ukaambiwa si milioni.
Watakumlipia leo tena dunia.
Ehe. Si wenyewe hatulipi sisi. Silipi mimi Husna, wala halipi Gea, wala halipi Jose Mara.
Ndo maana yake.
Tunaolipa ni wana leo tena. Sababu sisi tuna utajiri wa watu.
Ndio.
Na kwenye maisha haya unaambiwaje, bora ukose kitu lakini uwe na watu Jose Mara.
Ndo maana yake. Upate watu, mtaji
Yeah, kweli.
Ehe.
watu wanakuambia.
Kwa leo tena ina watu. Na watu wa leo tena hawana mbambamba. Umeelewa? Ehe.
Yeah.
Tukisema jamani jeshi la leo tena, tunaingia site, watu wanaingia site tunamaliza.
Antigaro kashaanza.
Antikaro kashaanza Yeye 100,000.
Anasema yeye 100,000. Mchango wake yani.
Hao Gea hofu yangu wasije wakatuzidishia madeni.
Bwana
Lakini si rekodi anazo baba, na sisi tutamuuliza Mama Ibra tutajua.
Sasa anazo.
Tamuuliza.
Sasa Gea fanya hivi, waulize hao watu wote watatu wanaomdai shilingi ngapi. Ile hela anayokutajia leo, umwambie tunakuomba utusaidie.
Hizo pesa. Ndo aishie hapo hapo. Ishie hapo hapo.
Tuishia. Kwa sababu hakuna faida ya kupeleka deni mpaka mwakani afu mtu alipi. Sasa mwisho wa siku atakosa wote, umeelewa?
Alafu kwanza naona kama wanafanya dhuluma jamani.
Ndio mambo yao, ndio ipo hivyo. Sasa sikiliza, huyo tusimjadili atatupotezea muda. Gea Habibu leo Oktoba 23 atupe wenye madeni.
Kaka yule namba yake nayo, namba ya Bi Rukia ninayo, Mama Ibrahim angerudi.
Ngoja kaka, atupe watu wenye madeni. Maana mpaka mambo amefika redioni mtu kafikwa.
Kafikwa limemfika.
Shilingi ngapi wanamdai? Mikopo yote mitatu. Alafu Gea tujumlishie mikopo yote mitatu. Alafu pia uwaombe wana stop leo tarehe 23. So tena kesho mkopo unaongezeka na sisi tutashindwa.
Ba tunamdai riba imeshaongezeka riba pala 300,000.
Ehe. Kwa sababu unajua akituzidishia na sisi hatulipi. Na wakae ukijua na huyo mama nani hatowalipa.
Hatutoweza.
Hiyo alijue ehe.
Na ashaingia mitini kule kule.
Ehe, na kama tukienda polisi wewe mwenyewe unajua kesi ya polisi ya madai
Hiyo mitini.
Watafukuzwa vizuri tu.
Ehe. Si atasema nitalipa kwa siku 5,000. Kwa wanazidi kupoteza muda.
Na kwanza ukienda polisi kule ndio haki haipati kabisa. Kwa
Kwa nini uipate
Umeona?
sababu gani?
haki? Unaipata polisi.
Yaani Husna iko hivi. Hiki kinachofanyika kwanza hiki hakitambuliki kisheria wala kiutaratibu hakipo.
Wana sheria zao, wana sheria zao.
Na ndio maana mimi Husna mimi
Hamna usna.
Wale wanasaini.
nilikwenda katika, umesahau Husna, sio unajisaulisha.
Hainaga hiyo. Hata kwenye ekaeka mimi nishakutana nayo.
Nishaishwa mimi chumba namba 8, umesahau Husna Abduli. Kwa kesi hii kwenda na nikafafanuliwa kuhusiana na
Michezo hiyo ya upatu hiyo kosa.
Kwa hiyo basi kama ni hivyo, basi tuwaruke.
taratibu.
Tusiwalipe na mama nani arudi yale maisha.
Sasa hii kwa sababu unachozungumza hii kwa sababu ya maisha ya huko mtaani.
Chagua moja. Kwa sababu unajua nini, yule baba namna ambavyo amejielezea hapa. Sisi hapa leo tena lengo letu ni familia. Kila siku tunakuwa tunaumia kuhusiana na watoto wa mitaani, watoto kupitia changamoto.
Yeah.
Mtoto alelewe na baba na mama. Mama hakukimbia kwa sababu gani? Mama akakimbia kwa sababu ya madeni. Baba anaonyesha anahitaji watoto wake akae nao waone.
Ndio. Kabisa, yani sana ndo wanaomuumiza roho.
Kwa nini tusirudishe familia? Sasa tuulize Gea, hiyo kazi Gea tunakupa leo, kesho unatupa majibu.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Mikopo yote mitatu anadaiwa shilingi ngapi? Alafu kesho tukikutana hapa kwenye leo tena tuangalie. Lakini tukishajua anadaiwa shilingi ngapi, tuhakikishe huyu mama tunampata na yeye, tumwambie kwamba sisi tunalipa madeni arudi.
Mama Ibrahim sio ataka yuko wapi?
Ehe.
Kwa sababu dhamana ya baba.
Mama Ibrahim pia kama anatusikia, ajue kabisa kwamba namba yake tunayo, awashe simu tunamtafuta ili tuweze kuzungumza naye.
Tuongee na arudi kwa mumewe bwana.
Ehe.
Akajisemea yule baba, nikipita mtaani watu wananiangalia kama gari lilobandika picha ya matangazo mazuri,
Arudishe watoto. Asijali hiyo.
Bidhaa nzuri.
bidhaa nzuri.
Watu wa nini? Asijali hiyo, waje hawaishi matatizo.
Kwa sababu mume ndio mwenye dhamana unajua.
Watakuangalia leo, baada ya mwezi watakuacha. Maisha yataendelea kama kawaida, sawa eh?
Mke wake kakimbia madeni.
Mume ajui mke yuko wapi na anamtafuta, na kwa sababu kisa cha kukimbia ni hayo madeni.
Na bado anafuatwa nyumbani kwake.
Ushanifahamu. Na Husna Abduli kwa faraja ama kwa niaba ya Gea, ungekopo wimbo ule wa mzee wangu Ndala Kasheba, alimbaga wimbo wa Monica. Ungempa huyu mzee kama naona bora niende Zambia nikamtafute Monica amekimbia
Monica gani? Nikamtafute Monica, nimlete Dar es Salaam
Sana pambane na
gharama.
pambane na kesi.
Kwa hiyo huyu baba angemtafuta mke aje kupambana, ili hali anamtafuta faraja familia.
kesi yake.
Ushanifahamu, naye mwenyewe anazungumza kuhusiana kwamba
Sawa.
Gea Habibu, tunakupa kazi hiyo.
Wewe tena.
Panapo majaliwa tukutane hiyo kesho.
Haina shida.
Lakini baba nimemwonea huruma sana.
Kesho.
Lakini Gea, deni hili kwa huyu tu kwa sababu yeye baba
Wasije
Yeah.
huyu kaja
wengine
Tena mimi kwa kuja huko.
mwenyewe mpaka imefika. Tufungulie madeni hapa.
Tufungulie madeni.
Huyu kaja mwenyewe, yani kaonyesha mpaka kaamua kuja kuzungumza redioni, na maana kweli kabisa yani
Baba
kakwamwa.
limemfika.
kakwama ehe. Kwa hiyo uliza hayo madeni Gea, kesho tunasubiri hiyo bili, sije dunia hapa.